Naam, hujambo na karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa zamani wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amezungumza baada ya kupigiwa simu na kufanyiwa mahojiano na Jamii Forum ambao wamechapisha kupitia mitandao yao mbalimbali ya kijamii kile ambacho Freeman Mbowe amewajibu, ikiwa Freeman Mbowe amekuwa kimya kwa muda mrefu sana. Tumeona Chadema wanapitia mambo mengi sana, Tundu Lissu akikamatwa na kupewa kesi ya uhaini, lakini bado Freeman Mbowe amekuwa kimya mno. Maswali yamekuwa ni mengi, kwa nini Freeman Mbowe amekuwa kimya? Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kuna mengi sana ambayo yanazungumzwa, hususan kundi la G55 kipindi ambapo linataka kujiondoa Chadema, walikuwa wakimtaja sana Freeman Mbowe ya kwamba kama yupo nyuma yao. Lakini pia ukiangalia kwa undani zaidi ni kwamba wengi ambao walikuwa wakiunda kundi la G55 Chadema, wengi wao ni wale ambao walikuwa wakimuunga mkono Freeman Mbowe kwenye uchaguzi wa kumpata mwenyekiti mpya wa chama cha Chadema, ambapo Tundu Lissu akaibuka kidedea. Lakini tukashuhudia katibu mkuu wa chama cha Chadema John Mnyika akizungumza kuhusu Freeman Mbowe, lakini pia mengi ambayo yamekuwa kisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba Freeman Mbowe atagombea urais kupitia chama cha Chauma. Lakini John Mnyika akasema amezungumza na Freeman Mbowe na amesema ya kwamba hana nia wala lengo la kugombea nafasi yoyote ile, sio rais, sio ubunge wala udiwani. Haikuishia hapo, tukamshuhudia ex-mayor wa Ubungo Jacob Boniface ambaye pia alikuwa ni msimamizi kwenye uchaguzi kumtafuta mwenyekiti mpya Chadema. Alimsimamia Freeman Mbowe na kuhesabu kura za Freeman Mbowe. Akazungumza vitu vingi mno na kuwataka G55 kuacha kumuingiza Freeman Mbowe kwenye mambo yao, ya kwamba Freeman Mbowe hahusiki na chochote na lolote na kundi la G55 ambalo kwa sasa tayari limejiondoa Chadema na tayari wamejiunga na chama cha Chauma, lakini pia wengine wakipata nafasi za juu kabisa kwenye chama cha Chauma. Baada ya kumalizika uchaguzi wa ndani ya Chadema ambao ulimpa ushindi mwenyekiti wa sasa Tundu Lissu anayekabiliwa na kesi ya uhaini na uchochezi mahakamani, makundi ya wanachama ambao hawaungi mkono sera ya no reform no election wakatangaza kujitenga na chama hicho na kuibukia chama cha Chauma, lakini huenda wengine tukawaona wakiibukia vyama vingine. Miongoni mwa wanachama walioondoka ni wale waliojitenga kwa jina la G55 wakisema msimamo wa chama wa no reform no election walihisi unawanyima nafasi ya kushiriki uchaguzi wa mwaka 2025. Chama cha Chadema, chama kikuu cha upinzani Tanzania, hakipo kwenye orodha ya vyama vitakavyoshiriki uchaguzi wa baadaye mwaka huu kutokana na kutokusaini maadili ya uchaguzi ya mwaka 2025. Hili limeibua maswali yenye majibu na yasiyokuwa na majibu. Pamoja na changamoto hizi, Chadema bado inaendelea kusisitiza umuhimu wa mageuzi ya kisiasa na uchaguzi huru na haki. Tumeshuhudia Tundu Lissu kwa mara ya kwanza akifikishwa mahakamani. Lissu akifika mahakamani juzi tarehe 19 ya mwezi wa 5, lakini watu wengi ambao walihudhuria mahakamani tumeona wazee wengi mno, tumemuona Dr. Slaa, lakini pia watu wengi mno walifika mahakamani. Freeman Mbowe, kitu gani ambacho kimemkwamisha yeye kuhudhuria katika kesi hiyo, lakini pia hata kuzungumza jambo lolote kuhusu Tundu Lissu? Moja kwa moja tuangalie hiki ambacho Jamii Forum wamekiadresi kwenye mitandao yao ya kijamii. Mwenyekiti wa zamani wa Chadema Freeman Mbowe ameeleza sababu ya kukaa kimya tangu uchaguzi mkuu wa chama hicho Januari 22 mwaka 2025. Uchaguzi ulipomalizika, Freeman Mbowe aliamua kunyamaza, akidai wanaotakiwa kuzungumza kwa sasa ni viongozi waliokabidhiwa mamlaka na chama cha Chadema.
Tarehe 19 ya mwezi Mei mwaka 2025, alipoulizwa sababu ya kuwa kimya alijibu, niseme nini my brother, wasemao ni wenye mamlaka, wasije wakadai tunawashwawashwa. Ikumbukwe Mei 18 mwaka 2025, mwenyekiti wa chama cha Chadema kanda ya Pwani Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai alitangaza hana mpango wa kuhama chama, akadaia anaamini baadhi ya makada wa chama hicho wanaohama walitumia jina la Mbowe, hawajatumwa na mwanasiasa huyo. Lakini jibu hapa ni kwamba sababu ya Mbowe kuwa kimya, Mbowe alijibu, niseme nini my brother, wasemao ni wenye mamlaka, wasije wakadai tunawashwawashwa. Hii ni taarifa hapa kama unavyoona, Jamii Forum wameichapisha kwenye mitandao yao mbalimbali ya kijamii. Kwenye maoni, watu wengi wanatoa maoni yao hapa. Huyu wa kwanza anasema ana kinyongo mzee wa asali, lakini pia mwingine akasema kwa hiyo Lema anavyoungana na wenzie na sio kiongozi anawashwawashwa. Lakini pia mwingine anasema mtu tulimuamini sana kumbe tapeli wa kisiasa. Yaani Mbowe ni mwenyekiti mstaafu, unashindwa kutoa neno kuhusu migogoro baina ya wanachama inayoendelea kutuliza mawimbi na sintomfahamu inayoendelea ndani ya chama. Lakini pia mwingine akasema huyu baba ni mnafiki sana. Mwingine akasema bora angeendelea kukaa kimya kuliko jibu hili alilolitoa, tena da, usimwamini mwanasiasa kwa kweli. Lakini pia mwingine akasema Mbowe, ile heshima yote uliyoipambania miaka mingi umekuja kuipoteza kirahisi sana mzee. Hichi ndiyo kipindi ulipaswa kusimama na wenzako kina Lissu, ila ulafi wa madaraka unakuja kupoteza heshima yako. Umekuwa kama litoto mzee wangu. Lakini pia mwingine akasema bora ungekaa kimya na hilo baba. Lakini pia mwingine akasema huyu naye ni mnafiki kumbe. Lakini pia mwingine akasema madaktari huwa tunasema ameconfirm diagnosis. Haya, asante bwana Mbowe. Lakini pia mwingine akasema huyu kumbe ndo virusi. Lakini pia mwingine akasema kuna kitu nyuma ya pazia, ninavyomjua huyu baba alivyo na kiherehere cha kuongea, halafu sakata lote hili yupo kimya, hata Lissu kukamatwa kwenda mahakamani hajaongea kitu chochote. Inasikitisha sana. Tundu Lissu alipambana sana kipindi Mbowe yupo gerezani na amepewa kesi ya ugaidi, alipiga kelele kila kona, lakini yeye amenyamaza kimya kama hayupo. Lakini mwingine akasema safari ya Mbowe kwenda Chauma imefika. Lakini pia mwingine akasema yupo sahihi, binafsi na muunga mkono, aendelee kukaa kimya, awape nafasi wengine, maana atakachokisema kinaweza kikatofautiana na wao, alafu ikawa ni shida zaidi. Lakini pia mwingine akasema huyu alikuwa ni CCM kabisa. Mwingine anasema jamaa hajakubali mwamba kuwa mwenyekiti, kuna design fulani anaumia. Lakini pia mwingine akasema hapo mzee wangu umeongea vibaya sana. Lakini pia mwingine akasema nasikia sasa hivi mzee Noti mwenyekiti kiongozi wa ubwabwa, raha sana. Lakini pia mwingine akasema Mbowe ni nani kwani alitaka kuwa mwenyekiti hadi lini kwenda? Lakini pia mwingine akasema kama kweli huyu Dingilai anahusika kuwaharibia wenzie, basi ni kweli alitaka kuongoza milele na kujimilikisha chama hicho, hajakubali kushindwa uchaguzi, ni hatari sana. Mwingine akasema tunakupenda sana mzee wetu, wewe ndio unajua siasa, sio yule ametukana hapa tusi, lakini tutaendelea. Mwingine anasema akili kubwa kuwa mwenyekiti wa Chadema sio jambo dogo, inaumiza watu uliowatengeneza mwenyewe, wanakuvunjia heshima. Mwingine akasema wanasiasa sio wa kweli, ni waongo sana, wanaangalia maslahi yao, familia zao, sio wazalendo. Ni waache muendelee kumsubiria Mbowe kujitokeza Chauma. Mwingine akasema msaliti wa kimya kimya. Mwingine akasema achunguzwe huyu mzee, kwani anaonyesha anachuki sana na kukosoa uwenyekiti, yaani mzee wa hovyo sana. Mwingine anasema huyu mtu ni msaliti sana, basi tu. Mwingine anasema hizo kauli haziko sawa, kumbuka tulisimama na yeye kukijenga hiki chama, Anastahili kuwa mstari wa mbele kwa hiki kinachoendelea. Mwingine anasema Mbowe ni tapeli sana kisiasa, wakuu alikuwa anatumia Chadema kwa maslahi binafsi, ndio maana yeye na Minsi James wakaamua kuwaunga timu G55. Sasa nenda na wewe Chauma kale pilau, hatukutaki Chadema tena. Tunaomba uame. Lakini pia mwingine akasema Mbowe tunakushangaa bro, kumbe wewe unapenda madaraka, so mtu wa kuleta changes, bali ulikuwa na maslahi yako binafsi, ndio maana umezila. Sasa tunasema hivi, nenda mwali nenda, huna cha maana, utakufa na roho yako mbaya. Mgombea urais wa Chauma, kumbe tulikuwa na mwenyekiti Jau. Huyu mimi nilijua ni tatizo sana. Nenda Chauma kagombea urais, Chadema hawatakukubali tena. Tamaa inaweza kukuondolea heshima yote ambayo ulipata toka enzi. Na hisi huyu kakosa washauri kweli. Nimeamini Wachaga ni tatizo, wakikuona wanini na wao wa kazi gani? Ukisikia mnafiki ndo huyu sasa, kumbe ni kweli yeye ndiye anayeua chama na anahusika na yote haya. Unajua unachokifanya mnafiki tu. Lakini pia mwingine akasema mnafiki huyu ndiye anaongoza vuguvugu la kuwahamisha waasi wa Chadema kwenda Chauma. Karibu CCM. Mnafiki sana huyu dalali wa CCM. Pumzika tu mstaafu, mnafiki, roho mbaya sana. Chama kinaenda tu fresh tu, lakini Mbowe popote utakapoenda tutakufuata, sisi ni watu wako damdam. Hizi ni komenti nyingi mno ambazo wafuasi wa Chadema wa Tanzania wamezitoa hapa kwenye taarifa hii ya Jamii Forum, ambapo Freeman Mbowe amejibu kuhusu hiki ambacho kinaendelea Chadema akisema sababu ya kuwa kimya, alijibu niseme nini my brother, ya kwamba amekosa kitu cha kusema. Wasemao ni wenye mamlaka, wasije wakadai tunawashwawashwa, kwamba wanaosema ni wenye madaraka na mamlaka. Kwa hiyo yeye hana nafasi yoyote Chadema, sio kiongozi Chadema, kwa hiyo hapaswi kuzungumza kitu chochote, jambo ambalo halijakaa sawa kabisa. Kipindi cha uchaguzi baada ya kumalizika ulikuwa ni wakati wa kuungana pamoja kukijenga chama cha Chadema, lakini Freeman Mbowe amekuwa kimya, mengi yanaendelea kutokea Chadema. Ina maana hajapenda uongozi wa Tundu Lissu. Kwa nini asizungumze jambo lolote kama mzee wa chama? Kwani wazee wa chama, watu mbalimbali ambao wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali, ni lazima wawe na nafasi katika chama. Tumeona wanaharakati mbalimbali wakipaza sauti wakikemea Tundu Lissu kukamatwa na kupewa kesi ya uhaini. Ameshindwa nini kuzungumza jambo lolote? Nalo hilo linahitaji nafasi ya kuwa kiongozi katika chama. Lakini pia Mdude Nyagali, mwanaharakati wa haki za binadamu na mwanachama wa chama cha Chadema, ametekwa na watu wasiojulikana. Hadi hivi sasa hajulikani ni wapi alipo. Watu wengi wametoa matamko kila siku watu wanatoa matamko, lakini amekaa kimya. Kwa nini asizungumze kitu chochote kama kiongozi mstaafu wa chama cha Chadema, lakini pia ni mwana Chadema mpaka hivi sasa? Tumeona John Mnyika akitokeza hadharani na kumzungumzia Freeman Mbowe, lakini pia ex-mayor wa Ubungo Boniface Jacob akimzungumzia Freeman Mbowe. Kwa nini yeye mwenyewe asijitokeze hadharani na kuzungumzia haya yote ambayo yanaendelea? Lengo ni kutoa mashaka wafuasi wa chama cha Chadema kwa maneno mbalimbali ambayo yamekuwa yakizidi kuzungumzwa kuhusu Freeman Mbowe. Kauli yake anasema, niseme nini my brother, kwamba hana cha kuzungumza. Wanaotakiwa kuzungumza ni watu wenye mamlaka, tusije tukaonekana tunawashwawashwa. Tuachie maoni yako, ningependa zaidi uendelee kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.